Haleluya. Haleluya. Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Wewe ni wa thamani kwa jina la Yesu. Hakuna atakayesimama katika hatima yako na kupanda iliyokuwa maovu. Wewe ni wa thamani kwa jina la Yesu. Nasema utavuka kwa jina la Yesu. Wewe ni mshindi kwa jina la Yesu. Nasema umebarikiwa kwa jina la Yesu. Natambua Bwana na kusudi maalumu la wewe kuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Ezekiel Job Mkongwa. Mimi ni mwenyeji wa Iringa, lakini Mungu amenipa neema na kibali kuishi Arusha. Haleluya. Ni mume wa mke mmoja na ni baba wa watoto wawili. Lakini mimi pia ni mchungaji, lakini mimi nimeajiriwa. Mimi ni askari pia. Kwa hiyo leo nafundishwa na soja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Niko pale Usaliva Kisambale, panaitwa TAG Shalom International House of Prayer. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaongozwa na mchungaji kiongozi Pastor John Lubuva ambaye ni kiongozi wa kitaifa, ndiye anayetulea sisi, anayetuongoza. Tuko naye pale Kisambale. Kwa sababu ya majukumu mengi aliyokuwa nayo, akaniambia, mwanangu, nenda kafanye kile ambacho nimekufundisha wakati wote kwenda kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini hautabaki kama jinsi ambavyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka tuangalie neno kwa kifupi, alafu tupate muda mrefu zaidi wa kuomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama unaandika, unaweza ukaandika nguvu ya ushuhuda katika maisha yako. Nguvu ya ushuhuda katika maisha yako. Na andiko letu la msingi linatoka kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ile sura 12 ule mstari wa 11. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 12 na ule mstari wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi: nao akamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu katika maisha yake ambaye anakosa neno la kumshuhudia Mungu anapoishi. Kila mmoja katika maisha yake ana kitu ambacho Mungu amekifanya, ambacho kinakuwa sababu ya yeye kumtukuza Mungu na kumuinua Mungu mahala popote anapokuwa. Ushuhuda ni kile kitu ambacho Mungu amekifanya nje ya uwezo wako, nje ya matazamio yako, nje ya mategemeo yako. Yamkini ulikuwa unapita katika nyakati ngumu, Mungu akakutendea muujiza katika nyakati hizo ngumu. Kile kitu alichokutendea Mungu kinabaki kwako kuwa kama ushuhuda na kumbukumbu ya kwamba Mungu alikuvusha mahala pagumu, ambapo kwa uwezo wako, ambapo kwa nguvu zako, ambapo kwa maarifa yako ulikuwa hauwezi kutoka, kwa kile ambacho Mungu amekifanya kwako kupitia huo ushuhuda ambao Mungu ameufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine hata ukiamka asubuhi hauna mafua. Mimi nikiamka hata kama sina upele, hata kama sijangatwa na mbu, huo kwangu ni ushuhuda. Kwa sababu hata kuamka na kuiona asubuhi nyingine kwangu huo ni ushuhuda. Kwa sababu kuna wengi walitamani kuiona asubuhi ambayo mimi nimeiona, lakini wao hawajaiona. Kwa hiyo kwangu mimi unabaki kuwa ni ushuhuda. Haleluya. Haleluya. Kuna wengi ambao mlianza nao tangu safari hii mwanzo, lakini kwenye safari hii hapo ulipo hawapo. Kwa hiyo kinachofanyika kwenye maisha yako hapo ulipo wewe ni ushuhuda. Ulianza primary darasa la kwanza mlikuwa wangapi? Na mnahitimu darasa la saba mlikuwa wangapi? Umeanza sekondari form 1, form 2, mpaka unafika sehemu ambapo unaingia kwenye mitihani sasa unataka kufanya mtihani wa darasa wa form 4. Huo kwako ni ushuhuda, kwa sababu kuna wengi walitamani sana kupita katika njia ambayo umepita wewe, lakini hawakufanikiwa. Wengine wamekufa kwa magonjwa, wengine wazazi wao waliowategemea kwenye maisha yao wameshindwa kuwalipia ada, wamefilisika, wameishia njiani. Kwako huo ni ushuhuda. Mungu amekuwa mwaminifu kwa mzazi wako, Mungu amekuwa mwaminifu kwa afya yako, Mungu amekuwa mwaminifu kwenye maisha yako, hata ulipofika pia ni ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu na kumwamini Mungu kwa kile kidogo ambacho kwetu amekifanya. Nataka nikuonyeshe tofauti ya Daudi na Sauli katika maisha yao. Sauli alipomuona Goliati aliona adui mbele yake.
Asahau ushuhuda ambao Mungu alikuwa amefanya kwenye maisha yake. Alienda kutafuta punda mjini. Alipoenda kutafuta punda mjini akawakosa, lakini Mungu akamuunganisha na baraka nyingine iliyokuwa kubwa zaidi kuliko punda aliyokuwa anatafuta. Akatiwa mafuta akawa mfalme, akaanza kuitawala Israeli kwa mara ya kwanza. Lakini anakutana na kikwazo, anashindwa kutambua ya kwamba kwenye maisha yangu mimi kuna ushuhuda ambao nilikwenda kutafuta punda kule mjini, lakini nikakutana na neema nyingine. Mungu akanifungulia mlango wa kuwa mfalme baada ya kuwa mtumishi na kijana wa kawaida kwenye malango ya baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye moyo wake kulikuwa kuna ushuhuda. Ndio maana alipokuwa anamuona Goliati aliamua kuyapanga majeshi yake nyuma. Aliusahau ushuhuda ambao Mungu ameutenda kwenye maisha yake. Hakukumbuka kile kitu ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha yake. Unapokumbuka kitu ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha yako, hata kama ni kidogo, kinainua imani zaidi, kinainua nguvu zaidi, na kinasababisha unakuwa mshindi katika nyakati ambazo ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua umefaulu kuanzia form 2, umevuka, huo kwako ni ushuhuda. Najua umefanikiwa kufanya vizuri mitihani ya moko, huo kwako ni ushuhuda. Nasema kwa jina la Yesu, lazima uvuke, hakuna atakayebaki. Nasema lazima uvuke, maana Bwana amekukusudia aliyokuwa mema. Nasema lazima uvuke. Bwana Yesu asifiwe. Jesus. Hakuna haja kukaa kinyonge. Alichokifanya Bwana kwenye maisha yako ni ushuhuda. Umevuka form 2, walikuwa nakutazama kama mnyonge mnyonge, lakini mkono wa Bwana wa uweza ulikuwa juu yako. Bwana amekuvusha, huo kwako ni ushuhuda. Nasema tembea nao, Bwana atatenda makuu, maana Bwana anautazama mwanzo mdogo apate kuukamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Usidharau mwanzo wako mdogo. Tembea nao kama ushuhuda kwamba Mungu alikuwa mwaminifu kwa yale machache, lakini hata ili kubwa pia nitauona uaminifu wa Bwana. Nasema sitaishia njiani, nitaziona fadhili za Bwana, nitauona mkono wa Bwana ukinipigania katika nyakati ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Jesus. Tunaona Daudi anakuja kunyanyuka, ametokea alikotokea machungani, amewataka kaka zake chakula, wao wamerudi nyuma. Anasema mimi mtumwa wako nilipokuwa kule machungani. Akakumbuka ushuhuda kwamba alipokuwa kule machungani, alipotokea simba, alipokuja dubu akamnyang'anya mwanakondoo kwenye kinywa chake, na huyu Mfilisti pia ambaye hajatahiriwa nitamfanya mojawapo kama hao. Kwa hiyo yeye alichokifanya, alikumbuka ushuhuda wa Bwana katika maisha yake. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, Bwana hajakusahau. Kumbuka kidogo ambacho amekifanya, atakutendea makuu. Bwana Yesu asifiwe. Jesus. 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 Ushuhuda kwenye maisha yako una nguvu. Unavyoniona mimi baba yangu sio hata mwenyekiti wa serikali za mitaa. Unavyoniona mimi baba yangu sio hata mjumbe wa nyumba kumi. Lakini mahala ambapo Bwana ameniketisha katika maisha yangu, nasema ni ushuhuda, maana isingekuwa vyepesi kwa nafasi niliyokuwa nayo, isingekuwa nyepesi kwa nafasi ambayo Bwana amenipa. Mahala napofanya kazi kwangu ni ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kampuni kama hizi hauwezi kuajiriwa kama baba yako au mjomba wako au huna kiongozi mwenye nguvu kwenye serikali, hata kama atakupigania huwezi kuingia. Lakini nilikumbuka ushuhuda. Nilizaliwa katika mazingira magumu. Shetani alitaka kuniua nikiwa bado mtoto mdogo, lakini Bwana akanishindia. Nikaanza kutembea, lakini shetani akataka kuniua, Bwana akanishindia. Oh, pale nyumbani kwangu wamekufa wengi, lakini mimi nimebaki. Huo kwangu ukawa ushuhuda. Nikasema kama Bwana alinivusha na yale, hata hapa pia nitavuka. Bwana Yesu asifiwe. Tunza ushuhuda kwenye maisha yako. Kile kidogo ambacho Mungu amekifanya.
Ukiendelea kumwamini Mungu kwa kile kidogo, nasema Bwana atakuvusha, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Anasema japokuwa mwanzo wako utakuwa mdogo, misho yako itaongezeka sana. Nasema lazima uongezeke kwa ile mbegu ndogo ya ushuhuda ambayo umetunza kwenye maisha yako, lazima uongezeke. Nasema lazima uongezeke. Bwana Yesu apewe sifa.